Pendo katika Kristo la msingi kabisa katika maisha yetu haya. Yako mambo matatu. Yako mambo matatu. Endapo unaumwa, una matatizo yoyote yale, shida zimekuzidia, unahangaika, hauna jinsi, zipo njia kuu tatu za kutatua matatizo yetu. Naomba nikuelekeze jioni njia kuu tatu za kutatua matatizo yetu. Njia ya kwanza ya kutatua matatizo yetu, iwe unaumwa, iwe una shida gani, njia ya kwanza kabisa ni kujikabidhi katika upendo wa Mungu. Kujikabidhi katika upendo wa nani? Wa Mungu. Njoo kwa Yesu wa Ekaristi hapa. Mwambie Yesu, na shida. Mwanangu anafanya mitihani ya form 6 safari hii, naomba umsaidie, mapenzi yako wewe Mungu yatimie. Umenipata? Wewe ndio unatafuta ajira. Njoo kwa Yesu, mwambie Yesu wa Ekaristi, naomba nisaidie, nina shida, mapenzi yako wewe yatimie. Unataka kujenga nyumba, kabla hujafanya chochote kile, nenda kamwambie Yesu, mwambie Mungu, Mungu Mwenyezi, najenga nyumba, naomba baraka zako, mapenzi yako yatimie. Unakwenda hospitalini kufanyia operation, mwambie Mungu, nakwenda hospitalini, nakwenda kwenye matibabu, mapenzi yako yatimie. Sawa jamani? Kwa hatua ya kwanza kabisa, njia ya kwanza ni kujikabidhi katika mapenzi ya Mungu na kusali. Umenipata? Njia ya pili ya kutatua matatizo yako sasa ndiyo unakwenda kufanya jitihada binafsi za kibinadamu ambazo zinaendana na sheria za kimungu na zinakubaliana pia na sheria zetu za kawaida. Haya sasa, umeshamwambia Yesu shida yako, ndio sasa uondoke uende hospitalini kwenye matibabu. Umeshamwambia Yesu shida yako, ndio sasa uondoke sasa, uende sasa uanze safari yako. Umeshamwambia Yesu shida yako, sasa uondoke sasa uende, mfano unataka kuomba kibarua kazi, sasa andika barua, nenda kapeleke. Sawa pendo? Hatua ya tatu au njia ya tatu ni juhudi. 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 Wewe umeambiwa kwamba haya wewe unafanya biashara. Si umeshamwambia Mungu naomba nakubariki? Si umeshafungua duka, si ndio? Sasa juhudi sasa, wewe ni muuza biashara, wewe ni mfanya biashara. Uza vizuri kwa bidii, tumsifu Yesu Kristo. Mtanisamehe kwa dada. Nimeenda juzi pale. Pale juzi pale nani pale kwenye uwanja pale. Nikasema samahani, nilikuwa nahitaji bidhaa fulani, dada yuko anaongea simu. Halo. Bwana. Kwa kweli anafanya vibaya. Sasa wewe mteja amefika, uko busy na simu. Mimi nikaondoka. Nikaondoka. Na nilikoenda kule nikapata huduma nzuri zaidi. Nikahamia kule kule. Pale ameshakosa wateja. Hata kama alisali, hata kama amefungua duka na anauza, lakini hana juhudi katika kuuza kwake duka. Umeelewa vizuri? Unaenda sheli. Unaenda sheli kununua mafuta. Naenda sheli kununua mafuta. Dada wako pale. Dada kama unisikilize, njoo njoo njoo, karibu karibu, weka kwenye dispenser hii, weka hapa, weka. Hasemi. Sasa dia. Dia. Sasa wewe, mimi mteja nimefika, mimi mteja ni bosi. Unaniambia? Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kuna kubali kibiashara. Wako vizuri. Karibu bosi. Bosi karibu. Karibu bosi. Nakusikiliza bosi.
Inawezekana bosi. Ndiyo bosi. Mtu huyo kuna siku ni gari langu lilikuwa limekwama sehemu fulani. Siku kabisa nilikuwa pale Inyala kama saa 2 usiku, nikapiga watu mbalimbali, nikapiga simu wa kwanza hatuelezi kweli, wa pili, wa tatu, karibu bosi, uko wapi kwani? Nipo Inyala hapa karibu na polisi. Ah, uko bosi hapo? Hamna shida. Basi nakuja sasa hivi bosi. Nakuja na vijana wangu bosi. Nani apendi kuita bosi jamani? Si alifika akanisaidia. Basi bosi, kwa heri, kwa heri bosi. Asitajirike wewe. Asitajirike wewe. Atatajirika. Sasa wewe bakia tunakula maparachichi. Hoyo, sasa nakula kanga. Haya, haya, haya. Kula sana maparachichi. Yatakupatia na hela. Mmenipata jamani? Watu hawa watu wanasema karibu bosi. Ndio bosi. Unajua mtu unapoenda unaenda sehemu mtu anakuambia ndio bosi, karibu bosi. Alikuwa anaongea na simu. Samahani kuna mteja. Karibu bosi. Weka kwenye dispenser ile bosi. Nani hataki hiyo? Nani hapendi kuitwa bosi? Tena na kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Tena na kesho. Kwa hivyo muda mwingine pia hata kama umesali, hata kama umeshafanya initiative ya kufungua na duka, lakini bado bidii hazitoshi. Bidii hazitoshi. Unakuta sehemu kuna mwanafunzi anasoma, ameshamuomba Mungu, ameshaenda shuleni anasoma, lakini kanaposoma baada ya kuweka bidii katika ile shughuli yake ya kusoma, kenye hataki kuweka bidii. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Wapendwa, mmenipata? Mbinu za kufanikiwa katika maisha ziko hizi tatu, na zote lazima ziende kwa mkupuo. Mbinu ya kwanza, jikabidhi kwa Yesu Ekaristi, jikabidhi kwa Mungu, na hii ndio mnafanya saizi. Mbinu ya pili, sasa tekeleza sasa wewe kama nenda kafanye hicho unachomwomba Mungu. Mbinu ya tatu, ondoka sasa. Unapofanya kile kitu kile, fanya kwa juhudi, fanya kwa bidii, itakuwa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.